Bwana, klabu ya Yanga imefanikiwa kutinga hatua ya makundi barani Afrika, CAF Champions League, na moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu ni yale makundi ambayo yatapangwa, kwa maana ile group stage. Je, Yanga atakaa group gani? Group A, group B, group C au group D? Lakini taarifa njema ni kwamba klabu ya Yanga kuna asilimia kubwa sana ya wao kuweza kukaa poti namba 2, poti ambayo itawapa urahisi mkubwa sana wao kuweza kukutana na kigogo mmoja tu kwenye makundi. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu klabu ya Yanga imefanikiwa kuongeza pointi, lakini pia timu ambazo zimeweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya makundi, Yanga ameweza kufanikisha kuwa na pointi nyingi. Kwa mfano kwenye poti namba 1 kunaweza kuwa na timu kama Al Ahly ambao wao ndio wana pointi nyingi, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns na alitakiwa awe Petro de Luanda, lakini Petro de Luanda kutoka Angola, Petro Atletico de Luanda, hawa wametolewa jana na AS Maniema ya DR Congo. Hivyo habari njema ni kwamba mara baada ya Petro de Luanda kuondolewa katika michuano hiyo, basi kunaipa urahisi klabu ya Yanga kuweza kukaa katika poti namba 2. Kwa sababu ipi? Kwa sababu Petro de Luanda ametoka, lakini timu ambazo zimesalia ambazo zina pointi nyingi ni kuizidi Yanga, basi inakuwa ni TP Mazembe, CR Belouizdad na Raja Casablanca, ambao hawa mmoja wapo atakaa kwenye poti namba 1. Hivyo kwenye poti namba 2 Yanga Africa ataingia kirahisi, kwa kuwa pia timu za Pyramids, Al Hilal, Omdurman, Petro, Orlando Pirates zote hizi zinapitwa pointi na klabu ya Yanga. Hivyo ni CR Belouizdad, TP Mazembe na Raja Casablanca wataweza kukaa mmoja wapo kukaa katika poti namba 1, na hapa bila shaka poti namba 1 TP Mazembe ataingia. Hivyo uhakika mkubwa kabisa wa poti namba 1 utakuwa na timu za Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, alafu kisha TP Mazembe atakuwa kwenye poti namba 1. Alafu Young Africans atakaa poti namba 2 na CR Belouizdad, Raja Casablanca na wao wenyewe Yanga, huku pia Pyramid akiwa anasubiriwa. Sasa inapopangwa makundi, bila shaka Young Africans anaweza kukutana na mmoja wapo kati ya kwenye poti namba 1 anaweza kukutana na kati ya Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, alafu pia na TP Mazembe, kwa kuwa ndo atakuwa poti namba 1. Kwa hiyo mmoja wapo hapo atapewa Yanga. Halafu kwenye poti namba 2 ambayo Yanga mwenyewe yupo hawezi kukutana na mtu yoyote. Kwa hiyo Young Africans hataweza kukutana na CR Belouizdad kama atakuwa kwenye poti namba 2 na Raja Casablanca na mtu mwingine mmoja wapo ambaye ataungana kwenye poti namba 2. Hapa anaweza akawa Pyramids, anaweza akawa Al Ahli Tripoli, anaweza akawa Orlando Pirates, Al Hilal Omdurman, lakini pia na Orlando Pirates. Lakini pia kwenye poti ile ya mwisho huko Young Africans pia anatarajiwa kukutana na mtu mmoja kwenye hiyo poti ya kwake. Kwa hiyo bwana, Young Africans safari hii kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kidogo ana nafuu kuliko msimu uliopita. Kama ambavyo mliona msimu uliopita bwana, Young Africans alikuwa kwenye poti namba 3 na ndio maana alikutana na vigogo wa poti namba 1 na poti namba 2. Lakini safari hii anakuwa kwenye poti namba 2 ambayo inampa urahisi mkubwa wa Young Africans yeye kukutana na kigogo mmoja tu ambaye anakuwa kwenye poti namba 1, alafu anakutana na kibonde kwenye poti namba 3 na anakutana na kibonde mwingine wa mwisho kabisa kwenye poti namba 4. Kwa hiyo Young Africans msimu huu wana njia nzuri ya kuweza kutinga kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia ukiachana tu kuwa na njia nzuri, kufanya kwake vizuri katika msimu uliopita wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kumempa nafasi kubwa yeye kuweza kufika hapo ambapo alipo kwa sasa. Kwa hiyo Young Africans kutoboa kwenda robo finali msimu huu, washindi wao kwa kuwa njia ni nyepesi. Lakini pia ukiangalia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans msimu huu kimesheheni nyota wengi sana ambao wameongezwa wenye viwango vikubwa. Mchezaji kama Clatous Chota Chama tayari unaona ameshafanikisha kuwapiku baadhi ya mastaa wakubwa barani Afrika. Ameshaifungia Young Africans mabao 3, lakini pia akiwa ametoa asisti 3 pia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya hawa CBE.
Jambo ambalo linaendelea kuipa faida klabu ya Yanga kwa kuwa walikuwa wanahitaji mchezaji kama Clatous Chota Chama ili aje kuongeza nguvu ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo Young Africans kwenye hii michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, tayari wanakuwa wana nafasi nzuri zaidi ya kuweza kusonga mbele kwenye haya makundi ambayo yanatarajiwa kupangwa mara baada ya michezo mingine kuweza kukamilika. Lakini taarifa tu ni kwamba timu kama Esperance de Tunis wao tayari wameshatinga katika inayofuata katika hatua ya makundi pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia timu nyingine ni Al Ahly, hawa mabingwa wa muda wote wa michuano hiyo, nao pia wameshaweza kutinga katika ile hatua ya makundi. Timu nyingine ambayo imetinga katika hatua ya makundi ni Esperance de Tunis kutoka Tunisia. Mamelodi Sundowns wao wameshatinga katika hiyo hatua ya makundi. TP Mazembe Englebert kutoka DR Congo pia nao wameshatinga. Vibonde wa Dar es Salaam Young Africans CR Belouizdad kutoka Algeria wameshatinga katika hatua ya makundi. Orlando Pirates na wao pia kutoka Afrika Kusini wametinga katika hatua ya makundi. AS Maniema kutoka DR Congo wameshatinga katika hatua ya makundi, lakini FC Pyramids kutoka Misri na wenyewe wameshatinga hatua ya makundi. Kwa hiyo Young Africans ametinga katika hatua ya makundi na vigogo kama Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, TP Mazembe, CR Belouizdad, Young Africans, Orlando Pirates, AS Maniema pamoja na Pyramids. Raja Casablanca wanasubiriwa katika michezo inayoendelea hivi karibuni. Je, na wao wataweza kutinga katika hatua ya makundi? Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na baadhi ya michezo ambayo Young Africans watakuwa wanaicheza. Mara baada ya kumaliza mchezo wao wa Zanzibar, Young Africans wanatarajiwa kuendelea kuitumia uwanja wa Benjamin Mkapa katika michezo ya kimataifa ambayo inafuata ya group stage kwa maana ya hatua ya makundi. Katika hizi hatua za awali waliweza kutumia uwanja wa New Amani Complex kule Zanzibar, ambapo katika mchezo wa jana wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 6-0 na kufanikiwa kuchukua jumla ya kitita cha shilingi milioni 30 za mama, ukijumlisha na milioni 5 za mchezo uliopita ugenini dhidi ya CBE zinakuwa ni milioni 35, ukijumlisha dhidi ya Vitalo mabao 10 katika michezo miwili, Young Africans wamekuwa wamechukua jumla ya milioni 50. Kwa hiyo ukijumlisha milioni 50 katika mchezo wa hatua ya awali, ukijumlisha na milioni 30 katika milioni 35 katika mchezo ya hatua ya pili, unapata jumla ya kitita cha shilingi milioni 85 za mama ambazo Young Africans wamezichukua kupitia michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Malengo ya Young Africans ni kuendelea kuzikusanya fedha za mama katika hatua ya makundi, na ndio maana katika mchezo wa jana licha ya mchezo wa kwanza kuweza kuibuka na ushindi, katika mchezo wa jana walicheza kama wamefungwa vile. Hiyo ilikuwa ni njaa Young Africans kuweza kujikusanyia maokoto kama ambavyo hapo jana walifanikiwa kuweza kuchukua fedha ya mama. Young Africans kwenye hatua ya makundi, mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Mwananchi, unao fursa au nafasi ya kuweza kutoa maoni yako. Unatamani Young Africans wakutane na timu gani kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu? Toa maoni yako hapo kupitia comment, nasi tutaweza kusepa nayo hiyo comment yako.